Bwana, kuhusu swala la Feisal Salum Fei Toto limefikia sasa hapa na unaambiwa wakili msomi Nduruma Majembe amesema kuwa mchezaji Feisal Salum Fei Toto hana tena mapenzi tena ya kurudi kuendelea kuitumikia klabu yake ya Yanga. Kwenye kamati aliweka dhahiri kwamba hakuna uwezekano wa yeye kurudi tena kuichezea Yanga. Wakili amesema labda atafutwe mwanasaikolojia ndiye anayeweza akabadili mawazo ya Feisal. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kupita kule kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa zetu zote. Comment ni muhimu pia, tufahamu unatupata au tunakupata ukiwa wapi. Sasa anasema pia wakili anasema wamepokea kwa taharuki na masikitiko makubwa maamuzi ya kamati dhidi ya mteja wake, yani Fei Toto, kumrejesha Yanga. Wakili amedai ifikapo Jumatatu, yani kesho, wakijua sababu ambazo kamati zimefanya kumbakisha nyota huyo Yanga, wanaweza kuomba review ya hukumu au kwenda moja kwa moja CAS, yani CAS, kupinga maamuzi hayo. Bwana, issue ya Feisal imekuwa ikichukua headline sana, imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Feisal mwenyewe alisema hawezi kurudi Yanga.